Wetu rasmi Alhaji Ali Juma Manzi, yeye ni mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya, lakini kikatiba kwa kuwa ni mkazi na ni mtu anayesali katika Masjid Mufti Simba, yeye katiba inampa uhalali wa uongozi wa kamati kwa nafasi yake ya ngazi ya juu. Baada ya utambulisho, kama tulivyosema kuhusu ratiba yetu, sasa tunaingia kwenye mada inayohusu madhumuni. Naomba mfungue katiba zenu ukurasa wa 4. Fungueni katiba zenu ukurasa wa 4. Bila shaka mmeona. Naam. Haya, ndio tunaanza hivyo. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika madhumuni ya uwepo wake itajikita katika mambo 17 kama alivyo katika katiba yetu. Haya ndio madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Maana yake ni kwamba kila kiongozi aliyomo ndani ya baraza kuanzia ngazi ya msikiti kwenda mpaka taifa anatakiwa ahusike na haya mambo 10 na ngapi? 17. Jambo la kwanza anasema kusimamia, kufungua, kujenga na au kusaidia na kuendesha vyuo vya dini na elimu ya dunia kwa Waislamu wa Tanzania na kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu. Hilo ni dhumuni la kwanza ambalo linatakiwa lisimamiwe na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo hapo kwa kifungu hichi cha dhumuni la kwanza, ina maana watu wa msikiti wana nafasi yao katika kusimamia hilo, watu wa kata wana nafasi yao kusimamia hilo, wilaya ina nafasi yao kusimamia hilo, na mkoa una nafasi yao kusimamia pamoja na nini na taifa. Kwa hiyo tukiwa kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika ngazi zetu, hapa tuko ngazi ya kata na msikiti, tutajikita sana kwenye ngazi hizi mbili. Hatuwezi kuzungumzia mambo ya wilaya kwa sababu hatuhusiki na mambo ya wilaya. Hatuwezi kuzungumzia mambo ya mkoa kwa sababu hatuko kwenye ngazi ya mkoa, wala tuzungumze mambo ya kitaifa. Tunazungumza mambo yanayohusu msikiti na nini na kata. Kwa hiyo hilo ni dhumuni la kwanza, kusimamia na kufungua, kujenga na au kusaidia na kuendesha vyuo. Hili ni jukumu ambalo ni katika madhumuni makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo hata kama ule mpango katika mpango wetu wa kata ule tunaofanya kujenga nini madrasa ni katika dhumuni hilo, sawa, hatujakosea. Kusimamia, kujenga na kadhalika ni katika kutoa elimu, ni katika madhumuni hayo. Dhumuni la pili, kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu nchini. Kusimamia na kutetea haki za Waislamu, haki za msingi za Waislamu nchini na kukemea mambo yanayoleta kero kwa Waislamu. Jamani, kipengele hicho msimekiona? Simekiona? Sisi kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, miongoni mwa madhumuni ya chombo hichi, miongoni mwa madhumuni ya chombo hichi ni kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu nchini. Sisi kwa ngazi yetu ya msikiti na ngazi ya nini ya kata, katika madhumuni ya kuundwa kwa baraza letu, tuna uwajibu wa kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu katika nini misikiti yetu na katika nini katika kata yetu, na kukemea mambo yanayoleta kero kwa Waislamu. Sasa sisi kwa ngazi zetu za kata na ngazi ya msikiti, na kuna serikali za nini za vijiji, serikali za mitaa na nini, sawa. Tuna mambo ambayo sisi katika maeneo yetu ya msikiti, kama kutakuwa kuna jambo tunatakiwa tulitetee kwa Waislamu wetu, ni lazima kwa mujibu wa nini wa katiba yetu, lazima tusimame nini kidete kutetea haki za nani za Waislamu panapotokea kufanyiwa mambo ambayo sio nini ya kawaida.
Tumeelewana vizuri? Na kata tuna uwajibu wa kusimamia na kutetea na kukemea. Yani kutetea na kukemea ni katika madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kutetea na nini na kukemea. Kwa hiyo tukiwa katika ngazi ya msikiti lazima tutetee haki za nani? Za Islamu, na kukemea mambo yanayoleta kero kwa Waislamu. Kwa hiyo kila eneo lina kero zake. Sasa kiongozi kama kamati, viongozi kama kamati, viongozi wa kamati ya msikiti kwa ngazi ya msikiti, mambo yote ambayo yanahitaji utetezi na kukemea, mnaweza mkakaa kama msikiti mkajadili jambo hili linahitaji kufanya nini, kukemewa, au jambo hili linahitaji kufanya nini, kutetea, na mkatoka kifua mbele kama viongozi wa kutetea mambo hayo kwa mujibu wa madhumuni ya nini, ya katiba yetu. Na katiba hii ipo mpaka katika vyombo vya nini, vya dola. Serikali ndio imepitisha katiba hii. Kwa hiyo katiba hii inafahamika. Hawezi kutetea mtu yote akaja, bwana, mimi ni mtendaji wa kata, mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, mbona mnafanya hivi? Na mimi ni kiongozi wa nini wa eneo hili, kwa mujibu wa nini, wa katiba yangu, ninapaswa kuwatetea waumini wangu, ninapaswa kukemea kero ambayo wanaipata nani, Waislamu. Sisi tunaelewana vizuri. Hili mlichukue kwa mapana na marefu, na mjue katika uongozi wenu na katika maeneo yenu, muhakikishe mnaangalia kwenye maeneo yenu ya utawala ni mambo gani ambayo Waislamu wanafanyiwa mambo ambayo yanahitaji utetezi wa nini wa viongozi, ni mambo gani ambayo wanafanyiwa Waislamu ambayo viongozi wanatakiwa nini wakemee. Si dhambi imamu kusimama popote kwenye mkusanyiko wa watu akatoa kauli, mimi kama imamu wa eneo hili, kama kiongozi wa Waislamu katika eneo hili, kitendo fulani, kitendo fulani, kitendo fulani sio matendo sahihi kwa mujibu wa imani ya waumini wangu. Kwa hiyo ninasema kuanzia leo jambo hili kama litafanywa na watu fulani lifanywe, lakini si katika kwa waumini wangu. Sisi tunaelewana vizuri, ni katika madhumuni ya kuwepo kwa chombo cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo usikae kiongozi pale kama mnyonge mnyonge, wakati wewe una mamlaka inakubalika kinchi, lazima usimamie hilo kwa sababu ni wajibu wako. Tumeeleweka vizuri. Tunakuja dhumuni la tatu la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni kuanzisha na kuhimiza tablighi ya dini na kueneza dini katika lugha ambazo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limezitaja katika katiba hii. Katika katiba hii lugha kuu ni Kiarabu na nini na Kiingereza na Kiswahili. Kiswahili, Kiarabu na nini na Kiingereza. Kwa hiyo kuanzisha na kuhimiza tablighi. Tablighi maana yake ni mtu kutoka kwa ajili ya kutembeza neno la nani? La Mwenyezi Mungu. Ndio maana nini ya tablighi. Kwa hiyo msikiti kwa ngazi ya msikiti wana uwajibu, sio kusubiria Waislamu waje msikitini kwa ajili ya swala ya dhuhuri, la asr, magharibi na isha ndio waambiwe hapo. Uongozi katika mipango yake miongoni mwa madhumuni ni kupanga utaratibu wa kuanzisha tablighi. Kamati kama kamati inatoka kwenda kuwatembelea nani? Waumini katika maeneo yao, ima kwa kukusanya vikundi vikundi au kwa kumuona muumini mmoja mmoja. Hiyo ni katika madhumuni ya nini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo utatumia lugha ya Kiswahili pale inapohitajika. Kama mahala panahitajika lugha ya Kiarabu kwa Waarabu unatumia lugha nini ya Kiarabu kama unaifahamu. Kama unahitajika kutumia lugha ya Kiingereza kwa wanafahamu Kiingereza ambao hawajui Kiarabu na Kiswahili utafanya nini? Utatumia. Hizi ndio lugha tatu zilizokubalika. Lakini kufanya tablighi ni wajibu katika madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo swala la tablighi kwa viongozi wa kata, swala la tablighi kwa viongozi wa msikiti ni jambo ambalo lipo kikatiba na ndio wajibu tufanye hivyo kuwafikishia watu ujumbe wa Mungu katika maeneo yao. Hapo limeeleweka vizuri. Dhumuni la nne, kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla. Kusimamia malezi na maadili.
Leo hii magazeti, television, kila mahala palipo na vyombo vya habari utakuja kusikia maadili na maadili fanya nini, yameporomoka. Sasa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika madhumuni ya kuwepo kwake hapa nchini ni pamoja na kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla. Maana yake kama anaonekana kijana mtaani wa Kiislamu ni mlevi, uongozi wa msikiti una mamlaka kufanya nini? Kumwita na kumwambia unaaibisha dini na wala sio hutakiwi kufanya hivi. Sawa? Tunaelewana vizuri? Kama ni mtu mwenye tabia hovyo za kutukana watu, mambo yasiyofaa katika maadili, awe ni Muislamu awe ni kijana wa Kiislamu, hili jambo la malezi na maadili ni wajibu wetu katika madhumuni ya baraza. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya msikiti tujue kwamba tuna wajibu wa kukaa, jamani, haya leo tunakaa kikao katika eneo letu, nani kidogo maadili yake na malezi yake kwa familia yake sio mazuri. Tunaona kwa mzee fulani wale vijana wa familia ile hawako vizuri, Muislamu fulani tunamuona hayuko sawa, anapangiwa siku maalum. Na katika kila msikiti, katika taasisi zile kuna nini, kamati ya nini ya wazee katika kila msikiti, mtamwita kuja kwenye kamati ya wazee, bana, wewe si Muislamu mwenzetu, mbona vijana wetu pale wana tabia moja mbili tatu, kwa nini inakuwa hivi? Ni wajibu wetu katika madhumuni ya kuwepo kwetu kwenye nafasi hizi tulizonazo katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo kumwacha Muislamu vijana wake malezi yao kimalezi hawako vizuri, kumwacha Muislamu ambaye tabia zake katika jamii zinaonekana wazi, ni vizuri afanye nini? Aitwe na si kumnanga hadharani. Mnamwita kistaarabu, bwana, kuna moja mbili tatu. Sio nasubiria siku ya kukusanyika watu kwenye harusi, kwenye msiba, ndio unaanza fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Utajenga mazingira ambayo sio sahihi. Lazima umwite mtu kwa star. Kwa hiyo hilo ni katika madhumuni ya kuwepo kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika maeneo yetu. Malezi na maadili ni kitu muhimu kwa viongozi kuhakikisha jamii yetu inakwenda vizuri. Limeeleweka na hilo pia. Jambo la tano, kuwahimiza na kuwasaidia Waislamu nchini kuanzisha miradi na shughuli za uchumi na uzalishaji mali kwa lengo la kupiga vita umaskini. Hapa ni kupiga vita nini? Umaskini. Lile swala tunalokaa jamani, kila Jumapili jamani, shilingi 2000 ni moja kati ya madhumuni ya kupiga vita nini? Umaskini. Kuanzisha vikundi vya uzalishaji, ujasiriamali Kiislamu sio dhambi. Sawa? Ili mradi tu ule ujasiriamali uende katika njia ambazo sheria inafanya nini? Inaruhusu. Kwa hiyo kusimamia swala la uchumi kwa ajili ya kupiga vita umaskini ni sehemu ya madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na kielelezo ni moja katika haya mambo tunafanya sisi, ni vitu ambavyo vipo kusimamia nini? Umaskini. Umaskini wa mtu mmoja mmoja, lakini umaskini wa eneo, msikiti kuonekana huko bora ni jambo la kuondoa nini? Umaskini. Na kadhalika. Na pia na hili la kupiga vita umaskini ni katika madhumuni yetu. Na kwa kuwa kuna mpango, ndio maana ukuta misikiti mingi imejenga misikiti, imeweka na nini na maduka, ni katika njia ya kupiga vita nini? Umaskini. Kwa hiyo mradi wowote ambao unaweza kuwezesha msikiti kukaa vizuri na kutoa huduma kwa watu ni katika madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Nafikiri na hili limeeleweka vizuri. Kupiga vita nini? Umaskini. Jambo la sita, kufungua, kujenga, kusimamia na au kusaidia kuendesha misikiti, mali za wakfu, huduma za afya na matibabu kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA litakavyoona inafaa. Kufungua, kujenga. Hili kifungu hichi ni katika madhumuni. Haya tunaifanya katika Mufti Simba ni katika nini? Madhumuni. Kufungua, kujenga, kusimamia, sawa, na au kusaidia kuendesha misikiti, sawa, ni katika nini? Katika madhumuni. Na mali za wakfu, huduma za afya, kujenga hospitalini ni katika kujenga hospitali nini katika madhumuni, Na kusimamia kusaidia matibabu, kama vile anakuja Muislamu ofisini anaandikiwa nini barua, anakuja imamu anasimama, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu, tuna Muislamu mwenzetu hapa mgonjwa, anahitaji huduma nini ya kusaidiwa akatibiwa. Hasa tunafanya ni katika kifungu hichi, ni wajibu katika madhumuni ya kusaidiana nini Waislamu. Kwa hiyo kufungua, kujenga, kusimamia haya mambo katika misikiti yetu, fursa kama inapatikana, lazima haya mambo tufanye nini, tuyafanye. Tunayafanya machache kutokana na nini, na uwezo wetu, kama vile kusaidia hawa wapita njia, kusaidia wagonjwa. Leo hii tunajenga madrasa, mahala pengine misikiti, mahala pengine nyumba za nini za walimu, ndio katika nini huduma za nini za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Limeeleweka vizuri hilo. Tunakuja namba 7, kusimamia, kuhimiza, kuimarisha na au kusaidia kuweka mipango ya ukusanyaji, utunzaji na utumiaji wa zaka na sadaka kwa kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu na katika kuinua dini na maendeleo ya Waislamu. Jambo moja katika hili, kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika misikiti yetu, lakini mengine hayafanyiki. Mfano, kusimamia au kuhimiza au kuimarisha na kusaidia kuweka mipango ya ukusanyaji, utunzaji wa nini wa zaka na sadaka. Mara nyingi hili la zaka na sadaka, misikiti yetu mingi imejikita kwenye zakatul fitri na sadaka za nini za kawaida, si ndivyo? Lakini ile kwamba tuna zakatul mali kwa matajiri katika maeneo yetu, kwamba natakiwa tumfahamu huyu ni mtu anayestahili kutoa zaka, hivi vitu kwa ngazi nyingine ya baraza katika madhumuni yanafanyika kwa ngazi nyingine, sawa. Na kwa sisi kwa levo yetu, ule mpango wa kukusanya zaka, zakatul fitri misikitini ni jambo elekezi katika nini, katika dini. Wewe Muislamu kuibuka tu wewe ukampe zaka unamtaka wewe zaka, Mungu amepangia utaratibu maalum. Kwa hiyo tuhimize Waislamu katika yale tunayoweza, hasa katika miezi ya nini ya Ramadhani, tuhakikishe na kufika ile kumi la nini la mwisho, tunaanza mpango, kampeni ya kuwataka Waislamu kwa nini walete zaka zao wapi? Msikitini. Na baada ya hapo kamati mnakaa, zaka ndio kawaida ya Uislamu inakusanya na kufanya nini na kurudi. Inawezekana huyo huyo aliyotoa akaonekana kwa mtazamo wa kiongozi ni mtu anahitaji nini kusaidiwa, na ikarudi na wapi kwake. Kwa hiyo hili ni katika mambo ambayo katika kuinua dini na maendeleo ya Uislamu ni vitu ambavyo tunatakiwa tufanyie kazi. Na katika mgao wa zakatul fitri na fungu la fisabilillahi lipo. Sasa viongozi wengi wa msikiti huwa wanagawa mpaka wanafanya nini, wanamaliza. Kumbe wanatakiwa kifungu kingine kibakie wapi? Msikitini. Sawa? Kifungu kinatakiwa kibakie msikitini kwa ajili ya nini? Ya kuendeleza nini dini. Ni katika mafungu mangapi? 8 ya zaka. Yale yatakayokuwepo wanapewa, wale ambao hawapo basi. Lakini hivyo sabini wenye madeni, Muislamu anatakiwa akiwa na madeni mengi yamemzidia kwa ajili ya kutafuta kukaa sasa katika maisha, aje aripoti katika uongozi wake, jamani, mimi na madeni nadaiwa, lakini mpaka dakika sijawa na uwezo nini wa kulipa, nadaiwa na fulani, nyinyi mtakuwa kama shahidi. Inatokea siku ile za mgao wa zakatul fitri, ni mgao wa zaka, mnakumbuka kwamba fulani alikuja kuripoti kwa msikitini anadaiwa shilingi 40,000. Kwa hiyo ana haki katika yale mafungu 8 afanye nini, alipiwe deni. Ni mambo ambayo tunatakiwa tuelimishe nini Waislamu katika madhumuni. Na pia imeeleweka vizuri. Tunasema kwa lengo yetu, nimezungumza kwa mujibu wa nini, kwa lengo yetu. Maana kama zakatul mali kwa ukusanyaji, unaweza kukuta wafanyabiashara wengi wakubwa wako maeneo fulani fulani, sawa. Sisi hatuwezi kutoka tukampata mtu fulani, kama watakuwepo watu wenye uwezo wa kwa mujibu wa shughuli zao za kiuchumi za kibiashara, wana haki ya kutoa zakatul fitri. Zakatul mali ni kitu ambacho kinatakiwa kufanya nini, kizungumzwe. Kama katika eneo letu kuna watu wafugaji wana mifugo ya kutosha, kuna viwango mifugo ikifikia hatua gani Utoe zakatul fitri. Kama kati yetu na zakatu mali.
Zakatul mali.
Na kama kati yetu na wakulima wanaelima wakafikia hatua ya kupata zaidi ya kilo 800 na kuendelea, huyo naye pia zaka inafanya nini? Inamgusa. Sasa katika maeneo yetu, kwa lengo yetu, kama watapatikana watu hao katika maeneo yetu, basi tuanze sasa kujenga ushawishi wa kuwaomba wafanye nini, wajue wajibu wao katika kutoa zaka. Tumeelewana vizuri? Haya, tunakuja na 8, kusimamia, kuendesha na au kusaidia kuendesha mipango ya utunzaji na malezi kwa watoto yatima, watu wasiojiweza na maskini. Ni katika malengo. Tutapofikia hatua ya kuwa na uchumi mzuri wa kuweza kusimamia haya, tunaweza tukaanza mpango wa malezi ya nini ya watoto, sawa. Lakini kwa sasa hatuna uchumi huo kwamba tukurupuke na swala la malezi ya watoto yatima na wasiojiweza na masikini. Ni jambo ambalo kwa lengo yetu sisi kwa ngazi ya msikiti na kata hatujafikia uwezo huo, lakini ni katika malengo ambayo kama fursa na uwezo unapatikana, haya mambo lazima kwa nini yafanywe, kuhakikisha watoto yatima na maskini na wasiojiweza wanafanya nini, wanasaidiwa kwa kamilifu. Nafikiri nimeeleza vizuri. Ni vizuri tufahamu katika madhumuni ni pale fursa itakapowezekana, basi tujenge utaratibu wa kusaidia mambo kama haya. Jambo la 9, kusimamia na kuhimiza na au kuweka taratibu na mipango ya hija na umra na huduma zake. Hii ni level ya juu, sio katika level yetu sisi. Ndio maana tunasikia makao makuu wanatangaza kila mwaka, wanapofika msimu wa nini wa hija wanafanya nini? Wanatangaza. Katika level sisi ni kuhamasisha. Katika level yetu ni kuhamasisha Waislamu, jamani, msimu wa hija unakuja, mwenye uwezo wa kwenda hija basi aone kuna umuhimu wa kufanya nini wa kwenda hija. Tumeelewana vizuri? Hili ni kuhamasisha. Jambo la 10, kusimamia na kuendesha na au kusaidia kuweka mipango ya ndoa, talaka, mirathi na haki ya kurithi mali za Islamu zilizoachwa bila ya wenyewe. Mipango ya ndoa, talaka, mirathi na haki ya kurithi mali za Waislamu zilizoachwa bila ya wenyewe. Bahati nzuri tuna makadhi, sawa, ngazi husika katika hili zipo, sawa, lakini sisi ni wajibu wetu katika maeneo yetu. Iliyo wazi ni kwamba watu wengi huwa hawajui. Kuna Muislamu aliyekuwa Muislamu lakini kazaliwa kutoka kwenye familia za nani? Za Wakristo. Baba yake, mama yake na ndugu zake ni Wakristo, yeye ni nani? Ni Muislamu peke yake, sawa. Sasa Muislamu huyu kama akifa, sheria Mtume anasema Muislamu hatakiwi kumrithi kafiri wala kafiri hatakiwi kumrithi nani? Muislamu. Sasa huyu Muislamu kama atakuwa amekufa na akawa hana warithi kwa mujibu wa sheria za dini, warithi wa mali ile ni nani? Ni Waislamu walipo katika eneo ile, inaingia chini ya urithi wa nini? Wa Baitul Mali, inasimamiwa na nini? Na msikiti. Kwa hiyo hawezi kujitokeza mtu akasema huyu alikuwa ni mwanangu, wewe ni gani? Mimi ni Roman Catholic. Wewe kwa huyu huna haki. Na Muislamu aambiwe pia baba yake ni yupo amekufa, alikuwa tajiri, ana mali na nini, lakini yeye kashaingia kwenye nini? Kwenye Uislamu. Kwenda kurithi mali ile babake baada ya babake kufa, kushiriki kwenye mazishi ni jambo la nini? La kawaida, anatakiwa ashiriki. Lakini bwana, haya kwenye mgao na magari yako mawili, haya nyumba hizi mbili ni kaucha Mungu, lakini ile haikuhusu, hutakiwi kufanya nini? Kwa sababu Muislamu hamrithi nani? Asiyokuwa Muislamu. Lakini watu wafanya nini? Wanarithi. Tunaelewana vizuri? Lakini haitakiwi kufanya nini? Kurithi. Ila huyu atapokufa na akaacha mali na hakuna wa kumrithi, ni Muislamu hana wa kumrithi, basi katika maeneo yetu tuelewe kabisa ile ni haki ya nini? Ya Uislamu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kuhusu masuala ya ndoa, talaka na mirathi Ni jukumu la nani? La kadhi, na anahusika na mahakama za nini? Za kadhi. Nimependa tuzungumze kwa lengo yetu mitaani huko, mnaweza kumkuta huyu mtu ni Muislamu lakini ndugu zake ni nani? Ni Wakristo. Akifa Uislamu una haki ya kufanya nini? Ya kumrithi kama hana warithi. Nafikiri imeeleweka vizuri. Kwa hiyo hata kama unaweza kuanzisha mgogoro kwa maana mimi imamu na Waislamu mnakwenda bwana, sisi ndio warithi wa mali hii kwa sababu alikufa ni nani? Ni ndugu yetu. Sawa? Katiba yetu inasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mtume anasema hivi. Likienda mahakamani watakana nini na katiba? Tunaomba katiba yenu, wataangalia. Sawa? Kuna kipindi leo kutokea, kuna maiti mmoja aligombea familia mbili. Kuna mama mmoja alikufa, alikuwa ni Muislamu lakini anatoka kwenye familia za nani? Za Wakristo. Mume anasema mimi nitamzika nani? Mke wangu. Wale wa upande wa kusema tutamzika nani? Mtoto wetu. Pakawa na mzozo mkubwa mpaka kuingia kwenye mambo nini ya makatiba, mpaka mambo sio ya vitu vya ndoa, mpaka nini, ndio baada ya mwezi mmoja sio ndio mahakama inatoa hukumu kwamba mume ana haki ya kufanya nini, ya kuzika. Kwa hiyo kusimamia vitu vya namna hii, masuala ya ndoa, talaka, na haki ya kurithi mali za Waislamu zilizoachwa bila wenyewe, Waislamu waliokufa wakaacha mali isiyokuwa na mrithi, basi ni wajibu wetu. Kama sisi tutaona hatuwezi hilo, basi tunaondoka kama viongozi wa msikiti, tunaenda kwa kadhi. Hapa Shinyanga tunaye kadhi. Kadhi tumekuja kama jinsi tunavyokwenda kwenye nini, kwenye ndoa. Maana mimi na mtoto nyumbani kwangu anataka kufunga ndoa lakini hana walii, basi unakwenda, kuna Muislamu imekufa lakini hana mrithi, kaacha nyumba, kaacha hivi, yeye kadhi ni jambo lake latabana nalo kuhakikisha haki ya Waislamu inafanya nini, inarudi. Hilo limeeleweka pia. Jambo la 11, kuweka mipango ya kusimamia utekelezaji wa ibada ya Kiislamu na sherehe za sikukuu za dini za kidini kama siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikukuu za Idi, sikukuu za mwaka mpya, na inapendekezwa kuwa siku hiyo ya mwaka mpya wa Kiislamu iwe siku ya mapumziko kitaifa. Ni kweli swala la maulidi, swala za masuala yanayohusu ibada ya Idi ni mambo ambayo tunasimamia kwa pamoja, sivyo? Si ndivyo ilivyo?
Ndio.
Swala la Idi, swala la mwaka mpya, swala la maulidi kwetu ndio kidogo kuna kamtihani. Sasa sijui tuko katika mpango gani? Maana ukiangalia kwenye kata Mufti Simba, misikiti yenye rekodi ya kufanya maulidi, kwa sababu msikiti ni kituo cha Mtume. Sawa? Msikiti ni kituo cha nani? Cha Mtume. Sasa kama msikiti ni kituo cha Mtume, halafu huna mpango wa kumzungumza mwenye nyumba, uwe mpangaji kwenye nyumba, uwe huna mpango kumzungumza nani? Mwenye nyumba. Ujione wewe ndio mwenye mamlaka kuliko nani? Mwenye nyumba. Inakuwa sawa sawa. Katika kata yetu misikiti inayofanya maulidi ni Mufti Simba, Istiqama mwaka jana wamefanya, Rahmani wamefanya. Sawa. Na kumbukumbu ya misikiti ni mitatu. Kama kuna mwingine alifanya maulidi unikumbushe. Hili jambo la dini sana kuliko mengine mengi mnayotarajia nyinyi. Mnapofanya maulidi katika msikiti mmetekeleza wajibu uliomo ndani ya nini, ya madhumuni. Lazima sisi kama Waislamu tumtangaze nani? Mtume. Kwa hiyo katika lengo yetu tuweke maazimio kuanzia sasa. Tupo katika mfungo pili, unakuja mfungo sita, lengo ni kumwadhimisha nani? Mtume. Haya mambo ya kuandaa vyakula, bajeti ndio vinaturudisha nini nyuma. Kwani hatuwezi kufanya maulidi na tukaacha chakula chochote? Basi ni vizuri kila msikiti ufanye mpango maalum kwa mujibu wa dhumuni hili. Maswala ya Idi hana tatizo, kwa sababu Idi tunasherekea na kamati zinaundwa, tunaenda kusimamia. Lakini swala la maulidi, swala la mwaka mpya, sasa hili swala la maulidi Swala la mwaka mpya litaratibiwa kama tulivyokubaliana, litaratibiwa na kata. Swala la mwaka mpya kama tulivyokuwa tukifanya huko kwamba mwaka mpya safari hii msikiti fulani tunaenda kusherehekea huko katika swala hilo, na tutaomba kupitia kifungu hichi na katiba hii, niwaombe viongozi, kwa kuwa asilimia kubwa tupo hapa, na kata iandike na makatibu waandike kwamba miongoni mwa mambo ambayo huko baadaye tazimia ni kwamba kuanzia sasa kila msikiti uanze mpango mkakati wa kusoma nini maulidi, na tu tuna ratiba mfungo sita tunapofika leo hii tunakwenda msikiti fulani, si kama hizi maulidi tunazosoma kwenye mzunguko ile Jumapili. Tunamsalia Mtume, tumsalie, kuna gharama gani? Wanayekuja kwenye mizunguko kuna chai inayopikwa. Tutafanya kwa utaratibu hivyo hivyo tu. Wale watakaokuwa na uwezo wa kuandaa sadaka kwa ajili ya kula watu, ahla sana wafanye, lakini tusiache kumwadhimisha Mtume katika misikiti yetu ambayo ni makao makuu ya Mtume Muhammad, eti kwa sababu hatuna pesa. Hata kama hoja ni wali, kwa mfano kila nyumba ikitoa kilo, wewe unapiga tu mahesabu nyumbani kwako mpo watu wangapi? Watu wanne. Wewe unakula kilo ngapi? Kilo 1.5 mathalan. Kila mmoja nyumbani kwake akiamua kutoa kilo 1.5, kwamba chakula cha usiku cha leo hakipikwi wapi? Nyumbani. Bajeti ya chakula cha usiku kwa kila Muislamu tunaenda kula wapi? Maulidini. Kwa hiyo ile kilo moja yako ya nyama ambayo inaliwa kwa time hiyo, ukitaka ukaitoa maulidi itafanyika ifanyike. Mpaka tuende kwenye maduka ya watu kwenda kuomba mchango maulidi. Kwa hiyo hili jambo nafikiri katika madhumuni kuweka mipango, basi mipango iwekwe sasa kuhakikisha kwamba tunaandaa utaratibu wa swala zima linalohusu maulidi katika misikiti yetu na linalohusu sherehe za mwaka mpya katika kata yetu. Hili jambo la kata, tutaamua safari hii mwaka mpya tunaadhimishia Takwa, mwaka mpya tunaadhimishia Albashiri, mwaka mpya tunaadhimishia Rahmani Mwangoya au Rahmani Bondeni au Madina au Istiqama au Mumin Mwasele, mahala popote tutakapopenda tutaamua tufanye hivyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo safari hii tuweke azma kwa kweli ya kusoma maulidi katika kila msikiti, kwa sababu misikiti hii ni ya Mtume. Sasa mtu kusema kwamba haifai kufanya kitu ya namna hiyo sio katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sisi hilo ni wajibu wetu katika mambo ya wajibu. Jambo la 12, kutoa au kupokea misaada kwa ajili ya maendeleo, kudumisha mila, utamaduni wa Kiislamu na ustawishaji wa hali njema za Waislamu wa Tanzania ni katika madhumuni. Kupokea misaada kwa level yetu. Kuna mtu anakuja, bwana shekhe, bwana mimi nimekuja hapa na shilingi 100,000 hii natoa sadaka kwa ajili ya marehemu wazazi wangu, si msaada huo? Yeye anatoa kama nani, lakini au kuna ile bwana tumekuja bwana sisi tuna ujenzi, tunahitaji nguvu. Mtu anaamua anatoa mifuko 3 ya simenti, anatoa mifuko 6 ya simenti, vitu za mchanga. Ni katika madhumuni ambayo sisi tunatakiwa kwa nini tupokee tukiletewa, sawa, kwa ajili ya dini. Ile halina maelezo mengi. Jambo la 13, kuweka uhusiano na ushirikiano kati ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Waislamu wa nchi nyingine na kuishi kwa amani na watu wa dini mbalimbali nchini Tanzania. Kama kwa mujibu wa maelezo haya ni kwamba Waislamu waliopo Tanzania si vibaya kuwa na mahusiano ya udugu na urafiki na Waislamu wa wapi, wa Uganda, wa Kenya, wa Rwanda, wa Burundi. Tunaruhusiwa kufanya nini? Kufungamana kwa urafiki kama Waislamu, sawa. Lakini pia kuishi kwa amani na watu wa dini mbalimbali. Sisi tuna jambo moja, kuna vitu vingine Mungu amevificha akaviweka kama siri ya Waislamu wajue kwamba wao wanapoishi na jamii ya watu wasio Waislamu wanatakiwa wawe na lugha ipi kwao, sawa. Naweza kumkuta mtu anakosa hikma, we kafiri utaniambia nini? Unampointi kabisa mtu, we kafiri utaniambia nini wewe? Hapana, wewe unatakiwa uonyeshe tabia njema, umtendee matendo mazuri, Umpe lugha nzuri, matendo mazuri, lugha nzuri, ndio ilifanya watu wengi wakati wa Mtume kuingia katika nini? Katika Uislamu. Sawa? Kwa hiyo tuishi na majirani wetu vizuri wasiokuwa Waislamu. Akikualika kwenye jambo lake, nenda. Na ukiona jambo lako fanya nini? Mwite. Sawa? Useme kwamba siwezi kumwita ni kafiri, siwezi kwenda kwa nani? Kwa kafiri. Hapana, ni makosa kidini. Kwanza ile jambo halipo. Sawa? Kwa hiyo tutaomba tubadilike, tujenge tabia njema ya kuwa na wasiokuwa Waislamu katika jamii yetu vizuri. Haya ndio maelekezo nini ya Uislamu. Tusiwatukane, Uislamu umekataza. Tusitukane, tusidhalilishe, tutumie lugha laini nzuri, mawaidha mazuri, ndiyo maelekezo nini ya dini. Jirani yako sio Muislamu lakini anaumwa, nenda kamuone. Jirani yako si Muislamu, ana sherehe ya harusi, nenda kashiriki. Jirani yako sio Muislamu lakini ana msiba, nenda msibani. Sawa? Maswahaba walishiriki mazishi ya wasiokuwa Waislamu, walishiriki katika mambo mbalimbali ya wasiokuwa nini Waislamu. Lakini sasa misimamo ya kiitikadi kwa uelewa wa watu katika dini, lugha zinakuwa ni nyingi tofauti. Sawa? Naambiwa Wakristo wanasherehekea wao Pasaka, wanakwenda wao makanisani, lakini mchana saa 9 na bwana, tuna chakula nyumbani, tunakuomba tuje tushiriki. Si tuna lugha nyingi hapa, ikhtilafu kubwa. Wanayekula chakula cha Pasaka wamekufuru, ni haramu. Wali ni haramu, kula wali jamani ni haramu. Haramu kwenda kanisani kusherehekea mambo, wewe ukwenda kanisani, sawa, wala kwenda kwa jambo lolote la ibada zao, wamekwenda wao wenyewe, muda wa kula umefika, wamepika zao pilau lao na samaki, alafu tusile ni haramu. Hii imetoka wapi? Sasa ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana, ni kujenga mahusiano mabaya, lakini kwa sisi viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa kufuata sunna na silsila ya Mtume wetu Muhammad lazima tuishi na hawa watu vizuri, sawa?
Sallallahu alaihi wasallam. Nilikuta wamechinja mbuzi. Nilikuta wamechinja mbuzi.
Mimi nafikiri Wakristo wengi kwa sasa, kwanza Wakristo wengi kwa sasa, baadhi yao wengi hawaridhii kula mnyama asiyechinjwa. Sawa? Wao wenyewe hawachinji, lakini hali asiyechinjwa. Hivyo imekuwa ni hivyo kwa wengi, na mara nyingi mahala alipo Waislamu na Wakristo wakuja kutamana, njoo bwana tuchinjie kuku wetu, njoo tuchinjie nini mbuzi wetu. Mara nyingi wako hivyo.
Nilisema hilo kulingana na kushuhudia na kulingana na maeneo ninayoishi. Watu wao wanaamua kufanya mambo yao, wanavyoamua kufanya wao wanafanya, ikiwa ni msibani. Nishawahi kujaribu kulifuatilia hilo kwenye kamati ya mzengo ila lakini anafanyika.
Kipengele cha maoni, tuendelee. Na vitu tumeelewana vizuri, lakini kinachotakiwa hapa ni kwamba tuishi na Waislamu vizuri, sawa? Jambo la 14, kukopa na kukopa toka benki. Hili jambo kubwa sana hili kwa ngazi yetu, kukopa toka benki na taasisi za fedha ndani ya au nje ya nchi. Hili jambo lipo kibaraza, linasimamiwa na ngazi kubwa, sawa. Kwa sisi nafikiri hatujafikia level hiyo, na tutapofikia tutalihitajia maelezo zaidi, sawa. 15, kuanzisha miradi ya uchumi na uzalishaji mali na kuwekeza katika taasisi za rasilimali. Si vibaya watu kuanzisha vitega uchumi kwa ajili ya kujiletea nini maendeleo katika dini, ni katika madhumuni ya baraza. 16, kupokea sadaka na misaada ya vitu mbalimbali kutoka kwa wafadhili wa ndani na nje ya nchi kwa madhumuni ya kuendeleza shughuli za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Kama mtakuwa mna watu wapo nje ya nchi wanataka kusapoti, basi mnawapokea. Kama vile walikuja kule wapi kule Ushushu, tulikuta Ijumaa moja nimeenda kusali kule, nikakuta kuna Waturuki, nilikuta kuna Waturuki pale wamekuja kuwaboreshea sijui nini kisima kile, wamewakea sijui tenki la maji lile, nikaona amegawa na nini na mchele pale, vitu vya namna hiyo vinafanya nini, vinapokelewa kwa mtu kuleta akiwa nchini au kuagiza akiwa nje nini ya nchi, ni jambo ambalo lipo. Na la 17, kukagua na kupokea taarifa toka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. Sisi hatuwezi kuwakagua wasiokuwa BAKWATA, ila kikawaida Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mujibu wa katiba hii, kwa kuwa chombo kikuu, wana mamlaka kwenda kwenye taasisi yote. Jamani, nyinyi mnafanya shughuli za maendeleo, mipango yenu ya maendeleo ikoje? Lakini sasa kwa kuwa tunaishi hivyo ndivyo sivyo, ndio maana tunaona mambo yanakwenda hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na ratiba yetu hapo, ilikuwa tunazungumza kujiweka sawa, kujua madhumuni ya baraza, na bila shaka baada ya kujua madhumuni humo ndani sasa, kwa mujibu wa maelezo sasa ndio tutaanza kufahamu nikiwa kama kiongozi madhumuni yangu ni haya. Kwa hiyo katika nafasi yangu nitakuwa vipi na vipi na vipi inshallah, kwa kuwa tuna kuna tu nani mgeni rasmi, labda tutake shura. Kuna haja ya kila tunapofikisha topic, kama kuna jambo la mtu kutaka kuelewa, tutoe fursa hiyo au tusubiri mpaka mwisho kabisa? Tusubiri mpaka mwisho, kutakuwa kuna mjadala, yale mambo muhimu ya noti na unoti aliyolitoa jambo hilo nani, na ukaribisha uendelee.
Kuna mjadala. Kwa hiyo watu wawe na noti tu.
Kwa mujibu wa ratiba sasa tunaingia kwenye muundo wa baraza.